Yes, ni Ahmed Ally akiwa katika press conference kuelekea mchezo dhidi ya Young Africans, mechi ambayo itapigwa Machi 8. Hapana shaka ni moja kati ya mechi ambazo zinasubiriwa kwa hamu sana. Ni moja kati ya mechi ambazo zimekuwa na shauku, zimekuwa na morali, zimekuwa na vitu vingi sana, lakini ukweli ni kwamba ni mechi ngumu, ni mechi ngumu kutokana na ubora wa wachezaji, ni mechi ngumu kutokana na kile ambacho of course kimekuwa kikitokea katika michezo kadhaa nyuma iliyopita. Young Africans imekuwa na records nzuri wanapokutana na Simba Sports Club, yani wamekuwa wakiwaangamiza mara nyingi sana, na pengine this time tunakwenda kushuhudia mechi ambayo of course pengine itakwenda kuwa ni mechi ya kipekee, ni mechi ya kipekee kutokana na ubora walionao Simba Sports Club, lakini pia kutokana na ubora walionao Young Africans. Wachezaji wako vizuri, wanafanya kazi nzuri, performance yao imekuwa ni exceptional, wamekuwa katika kiwango bora sana, na hicho ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine kimekuwa ni kama tishio hivi sasa kwa upande wa Young Africans. Imekuwa ni kitu ambacho kimekuwa kiki make sense kwa kiasi kikubwa sana, uwezo wa wachezaji, namna ambavyo timu inacheza na vitu vingi ambavyo vimekuwa vikifanyika kwa ustawi wa hali ya juu sana, lakini tufahamu ya kwamba this is going to be a difficult match, this is going to be a wonderful match, incredible match, one of the best match, na ni African wide match. Ni mechi ambayo inatazamwa na bara zima la Afrika. Mechi hii ya dabi ya Kariakoo ni mechi ambayo of course ni unmeasurable, mechi ambayo of course kila mmoja anafahamu juu ya ubora wa kikosi cha Simba this time. Iko wazi kwamba ni timu ambayo inafanya vizuri, ni timu ambayo iko na performance nzuri, inaonyesha personality, wachezaji wanaonyesha ile personality, yani uwezo ule wa kuweza kupambania dakika 90 na kuweza kupata matokeo. Timu ambayo imekuwa ikifanya vizuri zaidi, na hicho ni kitu ambacho kwa namna moja ama nyingine.